Msiogope tear gas. Wewe zima hiyo tear gas. Wewe zima, weka maji. Hiyo tear gas weka maji. Unatuma polisi kuua watu ya nyumbani. Unatuma polisi kuua watu wenu.
If yesterday Riggy G was shot in Kikuyu, what would happen to this country? Please, William Ruto, you have messed this country enough. Yesterday, those police officers aimed bullets, live bullets, kwa gari ya Mheshimiwa Matiang'i, kwa gari ya Mheshimiwa Kalonzo, kwa gari ya Riggy G. Ni Mungu tu alitusaidia. Let me tell you, William Ruto, today, on record, because it's important that I advise you. Not that it is my job, but I'm a Kenyan, and I belong to this country, and I have no other country. If Murkomen and his boys, one of these days, in the year misadventure and juvenile escapades, injure or kill Fred Matiang'i, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Rigathi Gachagua, that will be your last day in State House. In this country, and this country will face civil strife and will have no country. William Ruto, you are playing with fire. You are doing by allowing Murkomen to go rogue and to create situations where leaders of this country can be hurt or killed. In that mayhem of yesterday, a rogue police officer can just kill one of the people. Labda polisi amevuta bangi yake hata hajui nini inaendelea, akuje apige Fred Matiang'i. What will happen to this country? If yesterday, hii nchi, Dr. Matiang'i, I know you must be a very sad man, having been CS Interior and looking at what is happening in the country. You must be a very sad public officer and a Kenyan. Ya kwamba hii nchi imekuwa a country of goonism. Tumeona maneno ambaye ni aibu. Na mimi nilikuwa nimemwambia William Ruto tukiwa serikalini, alitaka kupea hiyo kijana anaitwa Murkomen kazi ya interior. Nikamwambia hapana, hii kijana ako na utoto mingi, bado komaa. Hiyo kiti ya interior nataka mzee amekomaa, somebody who is not emotional, who is not excitable, and somebody who can sit with security chiefs and make good decisions. Hii maneno ya goonism, kuna ofisi imefunguliwa pale Lavington na Murkomen na Raymond Omolo. Kazi ya goonism ile yote inaendelea Kenya ndio wanapanga. We no longer have CS Interior and coordination of national government. The CS we have, Kipchumba Murkomen, is the CS for coordination of goons, violence and intimidation. Ile maneno imetokea jana. Huyu mjumbe ya huko alijaribu kupanga goons, vijana ya Wakikuyu, na wakapatia deposit ya 5 million. Usiku vijana wakafanya mkutano na wazee, wakasema Wakikuyu hawatapiga Wakikuyu tena, wakamrudishia pesa yake. Ndio huyu Ichung'wah akakimbia kwa Murkomen na Kasongo, akasema tukikubaliwa kufanya mkutano Kikuyu tumeisha, ameisha. Na hata akatisha ya kwamba kama polisi wamsaidii, he will resign as majority leader. Kasongo was reluctant because he is also a seasoned politician. Alijua hiyo kitu will hurt him. But Ichung'wah threatened ya kwamba asiposaidiwa na polisi ati atawacha kazi. So they gave in to him. The unit that attacked us in Kiambu was not the local police. They are actually complaining. The commanders there are up in arms. It is the same squad that attacked us in Witima Church, a squad of 12 police officers ambaye uchunguzi umefanywa, walionekana walitupiga Witima. Kasongo amesema wasishtakiwe. Murkomen amefufua hiyo unit. The regional commander was transferred to the coast region.
Those officers had been transferred to other areas. They were all recalled in Nairobi na sasa wako kazi. Ndio walikuja pale na marisasi na tear gas na kuumiza viongozi na kuumiza wananchi. In fact, tear gas ilianza kupigwa saa 3. Wananchi wa Kikuyu wakavumilia mpaka tear gas ikaisha. And there was no tear gas in Nairobi. Officers have told me in confidence, Murkomen authorized a chopper to go to Nyeri kwenda kutafuta tear gas ya kuleta pale Kikuyu. Now what has happened with Kipchumba Murkomen? Ameweka watu ya jamii yake kila county. Pale Kiambu ameweka county commissioner, various OCPDs and various OCSs. Hao ndio walifanya mkutano wakakubaliana na hiyo unit kutoka Nairobi vile watu watapigwa. The rest of the officers are very unhappy. Hapa Kajiado ameweka mtu ya jamii yake anaitwa Michael Yator as county commissioner. Last night, baada ya that squad kumaliza kazi Kiambu, wametumwa na Murkomen kukutana na county commissioner anaitwa Michael Yator kupanga vile watafuruga mikutano yetu leo. Mimi nataka kuuliza William Ruto, hapana sumbuana na hii Wamasai. This is a very peaceful community. Don't provoke this community. Unapanga ati mkutano ifurugwe na hiyo squad pale Isinya, pale Kiserian, wakiwa na plain clothes na wanavaa mask wasionekane. Lakini tuliwaona jana. It's the same group that was in Witima. You have already provoked the mountain people. Now you want to provoke and agitate the Maa Nation. I have no authority to advise you. But for the sake of this country, I think it's my civic duty, William Ruto, to tell you. You appointed a reckless, excitable, dangerous, childish, juvenile fellow as Minister for Interior, and you gave him instruments of violence. That Murkomen of yours is going to burn this country, the way things are going. And we have a duty to tell you, as we go towards the elections, if that Murkomen is going to remain in that docket, he is going to burn this country. Yesterday, those police officers aimed bullets, live bullets, kwa gari ya Mheshimiwa Matiang'i, kwa gari ya Mheshimiwa Kalonzo, kwa gari ya Riggy G. Ni Mungu tu alitusaidia. Let me tell you, William Ruto, today, on record, because it's important that I advise you. Not that it is my job, but I'm a Kenyan, and I belong to this country, and I have no other country. If Murkomen and his boys, one of these days, in the year misadventure and juvenile escapades, injure or kill Fred Matiang'i, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Rigathi Gachagua, that will be your last day in State House. In this country, and this country will face civil strife and will have no country. William Ruto, you are playing with fire. You have allowed a childish character called Murkomen to play around with the national security and the stability of the Kenyan state. These are very popular leaders. You may not know, and you don't know the agitation that is going through the minds of the Kenyan people. If I had been killed in Witima, today you would not be in State House. If yesterday Fred Matiang'i had been shot or Kalonzo Musyoka, you would not be in State House. Kenyans will drive you out of State House and there will be no country here. Please, we respect our constitution. Bad as you are, terrible as you are, much as you have ruined the country, We are reasonable enough to know that this is a country of the rule of law, and we are willing to wait for the next 14 months to remove you through the ballot. Don't create a situation where Kenyans will remove you from power. And one of the ways for you to leave State House is to injure or kill the leaders of the United Opposition. You have abandoned the country. You are so serious in business. Umewachia mtoto kidogo, young fellow who is excited by power and money to mess the country. How do you send a killer squad to kill leaders of this country? Leaders who are popular in their own right. People who are very serious following. I'm just urging you to call yourself for a small meeting tonight. Ukiwa peke yako, with a small notebook, and analyze where you are taking this country and what you are doing by allowing Murkomen to go rogue and to create situations where leaders of this country can be hurt or killed. In that mayhem of yesterday, a rogue police officer can just kill one of the people. Labda polisi amevuta bangi yake hata hajui nini inaendelea. Akuje apige Fred Matiang'i. What will happen to this country? If yesterday Riggy G was shot in Kikuyu, what would happen to this country? Please, William Ruto, you have messed this country enough. Don't set this country into civil war. This is our country. We have no other country. Hatuna nchi ingine. Na ndio mimi juzi I faced you head on, nikakwambia nimeona Murkomen akisema ati nimekukosea heshima. Sasa kukuambia unadanganya Wakenya, hiyo ni kukosa heshima. Kukuambia people were attacked in church in Witima, in PCEA Kariobangi, PCEA Mwiki, you have taken no action. Nimekukosea heshima namna gani kukuambia ukweli? Kukuambia nilikuwa nimemaliza pombe ya kienyeji hii ya kuua watu umerudisha. Hiyo ni kukosa heshima namna gani? Kuambiwa na Methu uliahidi barabara hii na hii hujajenga, hiyo hapana kosea wewe heshima. We are just being truthful because the fellows around you akina Murkomen don't tell you the truth, or you don't seem to understand what is going on in the country. Number two, sisi bado kosea ofisi ya rais heshima. Rais mwenyewe ndiye ameteremsha heshima ya hiyo ofisi. Ameenda Western kuliko aongee mambo ya barabara, mambo ya stima, mambo ya maji, anaanza kutangaza ati kuna ng'ombe imekufa na imeuawa na kupe. Sasa president wa Kenya ameanza kusema ati kuna watu wamekula zaidi, ati wamenona. Ameanza kusema ati kuna watu wananyamba kwa mikutano. Rais wa Jamhuri ya Kenya, tukijua ile shida iko Kenya, masomo haiendelei, hakuna dawa, hakuna SHA haifanyi kazi, kila kitu imesimama. Rais ako na nafasi ya fitina na gossip na propaganda. Amekuwa kama ni kijana ya kijiji, anakaa hapo, ile inaitwa mushene. Mnajua mushene? Ile chu, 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 chu. Sasa hiyo ndio rais anafanya. Sasa wewe Murkomen unasema tumekosea heshima. Hiyo mtu amejitoa pahali tuliweka yeye, amekuja hapa chini. It is not us. Sio sisi. Sasa amebomolea watu hapa Nairobi. He is trying to justify kwa nini amebomoa manyumba ya watu. Anasema hata State House iko kwa riparian land, ati ukuta itabomolewa. Hiyo ni sawa, rais, lakini tunakuuliza, hiyo ni mali ya umma. Wacha kama iko kwa riparian ibomolewe, lakini wewe rais, hoteli yako ya Ritz Carlton umejenga kwa corridor ya wanyama ndani ya mto pale Masai Mara, si hata hiyo ubomoe? Please stop double speak. You know you have conned people for too long. People now know you. Wewe unatuambia mambo ati ukuta ya State House iko kwa riparian, na hiyo hoteli yako umefunga corridor ya wanyama pale Masai Mara, the heritage of the Maa nation. You are killing tourism and interfering with the conservation. So if you are very genuine, why don't you first demolish that hotel? Umesema ati mashamba inaibiwa.
Ati Nairobi, ati you are not sleeping uking'ang'ana na wezi ya mashamba. Wewe mwenyewe pahali umejenga Weston imeibiwa. Pale Ruai sewage, pahali mafi ya watu ya Nairobi inatakiwa kwenda umenyakua. Si ndio? Pale Capitol Hill kulikuwa na police station, umedigazette, umenyakua hiyo shamba. Leo unaanza kuambia sisi ati wewe ati hulali, ati uking'ang'ana na ile watu wameiba mashamba. You think people are foolish. Na mimi nikwambie rais, hii maneno ya goonism, it will consume you. Hii RSF started as a criminal gang ya El Bashir. Then it developed into a state militia backed by the state. Today, it is a problem to the people of Sudan. And probably that is why you are happy to work with them. Na huyu Murkomen wako ndio anapeana passports to criminals threatening world order and peace. Criminals of RSF have been given passports by Murkomen. That was a criminal gang. Pale Haiti, the criminal gang was started by Papa Doc Duvalier. He developed it until it got out of hand. By the time he left office, it had metamorphosized into something that cannot be contained. Hii gangs munatembea naye hapa, mkutano ikiisha, kwani watakula nini? And you have seen already in Nairobi is happening. Since you introduce gangs with Sakaja, anytime you come to Nairobi, hao gangs wanaungana na wewe rais, wanapora watu. Because lazima wakule na mliwazoesha ati they can go to Nairobi and create chaos. We want to advise you to rethink very carefully how you can make Kenya a country of goonism. In fact, it's the only program that is working. Education ya Kibaki umeharibu. Linda Mama ya Uhuru Kenyatta umeharibu. Mambo ya biashara umeharibu. The only program that is successful by the government of William Ruto that is working perfectly and efficiently is goonism. Everything else has collapsed. So that is your legacy. Nimesikia ukisema kila mtu apimiwe kazi yake na ratili yake. Kazi yako ni goonism. Kazi yako abduction. Kazi yako extrajudicial killing. Kazi yako corruption. Land grabbing. Hiyo yote tutakupimia wakati ukifika. Kwa hivyo mimi niseme watu wetu wa Maa, mimi am sorry, I apologize kwa sababu nilikuwa hapa kupigia William Ruto campaign, tukaahidi hii town ya Kitengela ati tutaweka maji na sewage, imewekwa. Tukasema tutaweka barabara itoke hapo mpaka itokee pale Ongata Rongai, imewekwa. Town ya Rongai, ya Kiserian, ya Ngong, tukasema tutaweka maji, sewage hakuna. Insurance ya ng'ombe hakuna. Restocking hakuna. Tukasema tutaongeza pesa AFC so that people can borrow at reasonable rates. Is nothing. The people of Kajiado have nothing to celebrate this government. And that is why I want to ask my brother Katoo Ole Metito, umpigie huyu county commissioner huyo ya Tol, umwambie hao polisi alikuwa nao jana wanapanga kupiga watu ni makosa. Na wewe Katoo, kwa sababu mnakaa hapo na Ruto, wewe ndio unapanga pesa yake ili ameibia watu ya Kenya, wewe ndio unabeba pesa yake. Saa hii akimaliza kuongea na Wakorino, umwambie asilete fujo Masaini. Hao Masai ni tofauti na ile watu ya kule kwetu hawa, si ndio? Eh? Mwambie William Ruto asilete fujo Masaini. Sasa ameita Wakorino pale. Najua juzi amebomoa shrine ya Wakikuyu pahali watu ya Maumau walizikwa, ameleta matinga, wametoa mifupa ya Maumau. Anataka historia ya Wakikuyu isahaulike. Ati anataka kujenga manyumba hapo. Nyumba Jomo Kenyatta alikaa hapo, Bio Koinange alikaa hapo. Anataka kufuta historia ya Wakikuyu kwa sababu anawachukia. Wazee wameenda pale kupeleka maombi, kulilia Mwenyezi Mungu akuwe na huruma na jamii. Wazee ya miaka 90, 95, ametuma polisi wamewapiga. Jamii imeleta shida. Sasa jana usiku ameita Wakorino, kujeni tuombe pamoja, nionekane niko pamoja na Wakikuyu kwa sababu mmekuja kunitembelea.
Pale kwa gate kila mtu anapewa 3,000 akiingia. Unajua pale Kikuyuni hakuna kitu naweza fanya na Ruto sasa bila biashara. Hata maombi lazima alipe. Sasa watu walimalizana na yeye. Sasa hapo na Wakorino wanawadanganya. Ati oh, hili kijia anasema nyinyi wasaliti, si ndio? Hao watu wachache ni wasaliti. Wakorino hapana iko kwa hiyo maneno. Hiyo ni watu wanatafutia tumbo zao. Oh, sijui nyinyi mtaniunga mkono, mko na 1.2 million votes. Wewe William Ruto hujaelewa hii watu ya mlima. Na mimi nilikuwa nafikiria uliwaelewa Ol Kalou. Naona hujaelewa hii watu. Pale Ol Kalou alitoa 15 million isafirisha watu wakuja wampigie makofi. Wakikuyu wanachukua pesa na anaingia kwa basi. Wanakaa tu. Wanasema oh, tunasikia Ruto ametumana basi na pesa ya lunch. Tunamshukuru, aambiwa asante kwa sababu ametupatia transport na lunch, tuende tukaone mtoto wetu Riggy G na kumshangilia. Sasa alipofika pale, hema imejaa watu 10,000, anafikiria ni watu yake. Ameleta minister anaitwa Kabogo, ingine anaitwa Rebecca Miano, ingine anaitwa Lee Kinyanjui, na akina Ichung'wah watu wakuja wanisomee. Ati hiyo watu wapige makofi. Anafikiria ni watu yake. Unajua hajui watu. Hii watu wamechukua pesa wamenyamaza. Sasa alikuwa amesema ati mimi siwezi ongea, ati sina kazi yoyote Kenya. Akaambiwa na watu ya intelligence, hii watu yote iko hapa ni watu ya Riggy G. Asipoongea hata utaongea hapa. Kwa hivyo kama unataka amani apatiwe aongee. Nikakuja nikaambiwa, nikasema okay. Nikauliza kijana yangu anaitwa Methu ataongea. Nikaambiwa bana huyu ataharibu. Sasa nikasema okay, huyu kama haongei, mimi nikiitwa kuongea nitaita yeye. Hakuna kitu mtafanya. Si ndio? So hii kijana yangu alipoamuka nikasikia vile makofi imepigwa hiyo hema, nikajua hii watu yote ni watu ya Riggy G. Sasa nikapanga maneno vizuri. Nikajua hii mtu nimemngoja siku mingi. Si ndio? Nimpatie mane? Alikunywa maji chupa 16. Weka maneno na weka na weka na weka. Akitoka hapo alijua hiyo watu ni akina nani. Sasa naona hajajua. Hii Wakorino yote ameita pale. All of them ni watu yangu. Wamenipigia asubuhi. Sema Riggy G tumeitwa pale tukachukue kitu. Tupatie ruhusa. Nasema nendeni mchukue. Lakini isiende chini ya 10,000. Kwa sababu kwenda kusikia uongo ni bei kali. Kwani mtasikiza uongo tu na bei ya kawaida? Sasa kufika pale watu yangu wamechengwa. Kwa gate wamekuta bahasha imewekwa. Na waambiwa wasifungue. Wakaingia ndani ibada kuanza. Sasa mmoja amefungua. Akakuta ni elfu ngapi? 3. Akanitumia message akasema hii mtu ametugonga. Sasa tuko hapa kusikiza uongo. Sasa ameenda hapo anajifanya ati anaimba mwathani agoshwo, Ngai wa magegania nini? Ile tu kora yake. Sasa Wakorino wanamwangalia. Anyway, wakachukua kila mtu 3,000. Lunch hakuna. Sasa ile pesa ya kukuja na kurudi na lunch, Wakorino wangu wameenda hasara ya 1200. Poleni. Poleni. Siku ingine Wakorino msitoke nyumbani, mupewe pesa kabla ya kuingia kwa basi. Si ndio? Wamasai tumeelewana? Huyu Seki nikimaliza ndio niite wageni. Huyu Seki huyu. Kuja hapa senator. Najua sometimes in life unaangalia mtu ndio muelewe. Huyu Seki alipatiwa milioni 30 cash anifukuze kwa ofisi. Akakataa. Akaambiwa aongezwe, akakataa. Ni mwanaume si mwanaume? Si ni mtu ya msimamo? Sasa mimi nikajiuliza, kama mtu anakataa 30 million cash, akipewa pesa ya Kajiado asimamie, anaweza kukula pesa ya raia? That is it. So nyinyi wama